Kabisa.
Fresh kabisa.
Naona uko poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daikola, maarufu Karokola.
Naona ni mshabiki wa Simba kabisa na uzi wako.
Yaani mimi ni Simba kindakindaki. Sawa, ila tukienda kimpira kiweledi. Unajua ushabiki sisi wetu umetufikisha pabaya sana. Na hii kitu napenda hata viongozi au nani wao nakiongelea. Lakini leo hii kama Simba mimi, ukikosoa Yanga inabidi wakupime kiakili. Makosa ya Yanga ni madogo sana. Ukipeleka Yanga pale mbele, yoyote tu utakayemtoa utakayemweka atafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama Simba hatutaki ule kuongea ule unazi unazi. Na napenda ushabiki wetu ubaki hapa hapa ndani, ni utani tu. Sijui umeelewa ndugu yangu? Labda ni kama mtu yote ni mtani wa timu yoyote, timu yoyote ile. Mtani wako si adui yako, ni rafiki yako ambao wewe ukimkera umepata furaha. Ila sisi ushabiki wetu umetupeleka, lakini hao ni mashabiki labda mandazi. Kama ulivyoona juzi hapa sisi Simba kuna kitu kilipitia, mashabiki mandazi wanamkataa Matola. Lakini Matola anamfanya kazi gani? Anafanya kosa gani? Huo ndio ushabiki manda. Halafu sasa hivi hao unamkubali Matola. Sasa unashindwa kuelewa watu ni aina gani? Sijui umeelewa ndugu yangu. Lakini ukienda kibibulia ni mwana alikwambia usiwakosoe viongozi, ila waombee viongozi wawe na hekima ya kuwaongoza. Sijui umeelewa ndugu yangu. Sasa ukienda upande wa Yanga, Yanga ukienda kimataifa, mimi naona wanaweza wakafanya mazuri. Kivipi? Yanga mbele wana uwezo wa kushambulia kupata matokeo. Hilo ukiangalia nyuma, sioni kwamba wanaruhusu magoli mengi kwamba ni timu mbaya. Hilo ukija kwetu sasa, niachane na hao Yanga, niongelee timu yangu kama Simba. Kama Simba. Simba kama Simba kimataifa kidogo wachezaji wetu tayari na makocha, benchi lote la ufundi wana kiakili kimataifa. Kwamba tunafanya nini, tunaacha nini. Je, tunapoingia kwenye mechi za kimataifa tufanye nini hapa ambayo inabidi tukifanye timu ipate matokeo? Hizo mbinu tunazo. Hizo mbinu tunazo. Hata tukiwa ni kikosi labda ni kibovu, lakini tukienda kimataifa tutafanya vizuri kwa sababu tayari tuna mbinu za kimataifa. Hii mechi tunaicheza vipi? Sijui umeelewa ndugu yangu, tuko pamoja hapo. Kwa hiyo tunapoenda Simba kama kimataifa kufika robo finali sasa hivi sio ndoto yetu. Mimi leo kuniambia eti Simba kufika robo finali, tumefika robo finali, nitakwambia wewe chizi. Mimi nataka nifike nusu finali au nicheze hata ubingwa. Ndio utasema kweli leo unashangilia, kweli leo unaenda sehemu namnunua jogoo na mla. Sio umeelewa ndugu yangu? Nikiwa na kinywaji changu pembeni nashangilia kwamba leo kweli tumecheza. Lakini ukiambia robo finali alafu unaanza kushangilia, huo tunakuwa tunashindwa kuwa wazalendo. Tumefika mara ngapi? Na kwa nini kila siku tuishie hapa? Sijui umeelewa ndugu yangu huko mpaka hapo. Na watu ukiona kila siku miaka inaenda, wewe unaishia kipato chako ni milioni 1, jitafakari. Kwa nini unaishia hapa milioni 1? Kipi kinakukwamisha? Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba, kwanza ambacho kinatakiwa sisi kama mashabiki ni kuwa wamoja, kujaza uwanja, timu ikija hapa tufanye makubwa. Lakini ombi langu tu kwa viongozi, kuanzia wao TFF, nao ndio wanaojisahau. Wawe sisi wanaongea mashabiki, sisi tunawasikiliza, kutujenga sisi Simba na Yanga. Ikiwezekana hizi timu mimi naahidi pale, sio na Azam, mimi pale naenda na jezi yangu ya Simba nikiwa na bendera ya Yanga. Mimi wale siwajui na sintawajua na sina mpango wa kwenda huko, na washangilia kama nani. Hiyo jezi nainua kwa uchungu gani? Nainua jezi kwa uchungu gani? Na wajua wapi? Misri mimi na mpango wa kwenda lini? Kiarabu sijui, English yenyewe ndio ya kuungaunga. Sisi lugha yetu ya taifa ni Kiswahili. Mpaka nimlipe mkalimani. Lakini mtu anakuja hapo, anakuja timu ngeni, nashangaa viongozi TFF, viongozi wanatoka hapo wanawapokea. Wapigeni fine watu wafungie, unawapokea kama nani? Sisi hapa alikuwepo Azam, alikuwepo Simba, alikuwepo Yanga, hata hawa nani hawaongei. Lakini wanaofanywa huko ni makubwa. Watu wana umoja. Watu kama mtu anavaa jezi ya Simba huko, labda hapa tu hapa Zambia, hapa Zambia si Tanzania. Lakini nenda kwenye nchi za watu huwezi kuona. Kwa hiyo tunapofika kwenye mechi za kitaifa tufanye vizuri. Leo hii sisi washabiki tunapenda sana mpira. Timu yetu ya taifa hapa inatuangusha kila siku. Timu ambazo tumebaki tunaangalia macho, mtu unasema kwamba mwanangu anapoteza usingizi, ni Yanga ni Simba. Na Azam kinachomfurisha labda makocha marefu wanao wanawafurisha sana ukiangalia. Umeona? Lakini tunatamani kwamba hizi timu zetu sasa washabiki tuungane tuwe kitu kimoja. Inapoingia kwenye dabi tucheze dabi, tushangilie, atakayefungwa ameshangilia. Mbona Kigoma kule watu kule porini kabisa unaona dabi wanachokifanya? Wananunua hawa, wanawalisha hawa, wanalisha hivi. Huo ndio mpira, ndio uzalendo, sio vita. Leo hii hapo Simba na Yanga hapo taifa hapo, ipo siku utaona damu zitamwagika. Timu moja inapofungwa mtu ukitaka kumtania ngumi unayo. Sasa huo ni utani au ni vita? Je, TFF wameweka nguvu gani? Je, kile kitu anachokikalia kwamba bwana mimi ni rais wa TFF. Wewe unakalia kile, unafanya kazi yako. Unafanya kazi yako ili tukuelewe.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.